My sister uliyevaa miwani, sogea. Hii miwani umeanza kuivaa lini? Na muda kidogo, kwa sababu Bwana alichokuwa anaonyesha katika mwili wako kuna jini linaishi ndani yako, na sijajua ni kwa nini nilikuwa ninakuona wewe, lakini nilikuwa ninaona familia ya Kiislamu pembeni. Na kile kitu ambacho Mungu alikuwa ananionyesha ni kwamba nilikuwa ninaona jini mkubwa ambaye aliingia juu ya maisha yako. Nisikilize vizuri. Na kile kitu ambacho kimefanyika, wewe sio kwamba ni mbovu wa macho, ila ni mbovu wa kichwa. Na kile kitu ambacho Mungu ananiambia leo ni siku yako utafunguliwa. Lakini shida kubwa, kuna huyu mwanaume anakutokea usiku. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Kuna huyu mwanaume anakutokea kwako usiku. Ni kama uchawi, lakini ni kama jini mahaba linakutokea mara kwa mara. Na mara nyingi mwanaume anakuja akiwa amevaa kanzu nyeupe na bararishia. Ha? Nimeongea sana haraka haraka, niko sawa?
Sawa.
Niko sawa. Kwa sababu nimeona kama katika familia yako kuna uzao wa Kiislamu, sijui kwa nini. Lakini nachotaka nikifanye, nataka leo nikuombee na utafunguliwa.
Amen.
Unanielewa? Come out! Out! Achia kichwa na macho. Free! Achia! Come out! Haya, kimbia. Kimbia ndani yake. Achia. Out! Out! Kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi mazuri.
Wewe ni Baba mwema.